Bana, klabu ya Simba Sports Club imedhamiria kufanya makubwa msimu huu, na hizi inatokana na hasira za kutofanya vizuri kwenye msimu uliopita, huku mashabiki wengi wakiuponda uongozi kama hauko serious hivi kwenye masuala ya usajili. Jambo ambalo limemfanya CEO wa klabu hiyo Madam Barbara Gonzalez kuonyesha makali yake, kuonyesha watu na kuwakumbusha ule ubora aliokuwa akiufanya kwenye usajili mbalimbali kabla ya msimu uliopita kupokonywa mataji kama vile kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la FA, na kutofanya vizuri kwenye mashindano ya ngazi ya vilabu barani Afrika kwa maana CAF Champions League na CAF Confederation, ambapo walishiriki kwa namna moja ama nyingine. Madam CEO amekwea pipa mpaka huko China kukamilisha dili la mchezaji Céasar Lobi Manzoki ambaye anaarifiwa kwamba atatambulishwa muda wote kuanzia sasa na wekundu wa Msimbazi. Ikumbukwe dili hili liliweza kufeli kwenye dirisha dogo la usajili kutokana na sababu mbalimbali, lakini ikiwemo Vipers kudaiwa na mkataba ambao wenye thamani zaidi ya milioni 600 na huko, ambao ulikuwa mkataba wake ni wa miezi mitatu. Simba ikaona hapana, hatuwezi kufanya dili hilo kwa sababu tutapoteza pesa nyingi kwa dili ambalo tunaweza tukampata mchezaji kwa gharama nafuu zaidi. Wakakubali kuvumilia na hapa walipo wakishika nafasi ya pili, ya tatu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, huku wakiwa wameachwa alama 4 tu na wapinzani wao wa jadi Young Africans. Inaonyesha kabisa kwamba bado mbio za ubingwa ni mbichi, huwezi kuwatoa Simba kwenye usukani wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka dakika hii. Sasa César atakuja kuongeza wigo mpana kwenye eneo la ushambuliaji na kuifanya Simba ibalance kwa kiasi kikubwa na kupata mabao mengi. Unafahamu ya kwamba mabao ndio huongeza chachu ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kwenye hili tunaweza tukamsifia Madam CEO. Maoni yako ni yapi? Nataka kuona kwenye comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Napenda sana sana kunisikiliza pia.